Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kutokea nchini Tanzania tuna msemo mmoja tu ambao umekuwa ukitumika mara nyingi, lakini pia ni msemo ambao unaleta positive impact kwa wale ambao wanapata airtime ya kuweza kutumia. Leo Diamond Platnumz ameamua kutumia for the first time, anakuambia ule msemo wa Kitanzania wa mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni, basi hauna budi kutumika siku ya leo. Na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amemtaja superstar kutokea nchini Tanzania ambaye anakubalika zaidi kuliko hata yeye kwenye nchi za ughaibuni. The whole story inaanza namna hii hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukitembelea katika nchi za wenzetu ambao wameendelea, neno moja tu kutokea Tanzania ukiachana na mlima Kilimanjaro linalosikika ni jina la Mbwana Samatta, mchezaji wa mpira wa miguu ambaye kiukweli kabisa hata mimi nilipoenda kutumbuiza kwenye moja kati ya mashindano makubwa zaidi Afrika nzima, yani barani Afrika, mashindano ya kuwania vikombe vya mchezaji bora zaidi tokea Afrika, lakini pia mashindano ya kuwania wachezaji bora kwenye sehemu mbalimbali kutokea Afrika ambayo yalikuwa yanaendeshwa katika nchi ya Misri. Basi unaambiwa karibia kila mmoja ambaye alikuwa akiniona, tukianza kuuliziwa juu ya mchezaji bora na anayefanya vizuri zaidi, kila mmoja alikuwa anamtaja Mbwana Samatta. Achana tu na kuuliziwa, kuna wakati walikuwa wananiambia, e bwana, msalimie Mbwana Samatta, ukirudi nyumbani kwenu msalimie Mbwana Samatta. Mimi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanani-inspire kwa namna ambavyo amekuwa akikubalika, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wananifanya ni muappreciate zaidi kwa namna ambavyo amekuwa akijituma kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Na hata kama tukija kwenye watu wengine ambao hawashabikii mpira, lakini jina la Mbwana Samatta limekuwa ni jina ambalo linang'aa na pia linasikika karibia kila pande ya dunia. So Mbwana Samatta kiukweli kabisa anastahiki sifa ya kuitwa mtu maarufu, sifa ya kuheshimika na nchi, lakini sifa ya kuthaminiwa kwa namna ambavyo amekuwa akinyenyua bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Mimi naweza nikasema kwamba Mbwana Samatta amekuwa ni mtu pekee ambaye anaipeperusha bendera yetu kwa nchi zilizoko nje ya mipaka ya Tanzania. Na hayo yalikuwa ndo maneno kamili ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyatoa na has_billion nikayapata, ikanibidi niweze kuwaletea moja kwa moja live kupitia hapa ndani ya HBTV ili muweze kutambua pia ni kwa namna gani ambavyo ame appreciate kipaji cha Mbwana Samatta. E bwana, natamani nisikie ni nini ambacho kwa upande wako wewe unacho kama sehemu ya maoni. Vipi kwa hapa nchini Tanzania? Ni jambo gani ambalo ungetamani lifanyike ili kuweza kuwafanya wale ambao wanafanya nchi ya Tanzania itambulike zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, wazidi kuona ufahari wa kuitwa Tanzania kwenye hata nchi za ughaibuni kule ambapo wanakuwa wanaenda kufanya shughuli zao za kila inapoitwa leo. Mimi naitwa has_billion, I mean HAS then BILLION, has_billion, na kazi yangu ni kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita. So make sure umetune in HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.